Jambo tena, natumaini kwamba tuko wazima na ningelipenda kuwakaribisha katika somo la masaa haya, ndiposa tuweze kuendelea na somo. Naomba kuwe na utulivu. Haya basi, tumshukuru Mungu alafu tuendelee. Baba, tunakushukuru kwa sababu unatupenda kuwa nasi tunapoendelea na ibada ya siku ya leo. Tuomba kwa Kristo aliye Bwana mwombezi wetu. Amen. Kwa siku ya leo ningelipenda kuweza kupeana nadhania katika tabakisha masomo mawili, la saa hizi na la pili na la tatu. Kwa hivyo ni mawili baada ya hivi. Kutoka hapo, naam, kama sijakosea, kutoka hapo itakuwa tumemaliza misingi, basi baadaye tuanze naomba Esther utoke hivi nje. Ndio baada ya hapo tutaweza kuingia sasa kuchambua hadithi zile, tuweze kufahamu tutaweza kupata uwiano katika njia gani. Sasa siku ya leo naweza kupatia msingi wa kwanza wa kusaidia katika tafsiri. Sasa katika mada ni katika shtaka lile ambalo limesalia ambalo hatujaweza kulijibu. Hilo ndilo shtaka ambalo limesalia, ambalo hilo ni swala nyeti sana. Sasa tutafute misingi ya kuweza kutusaidia katika kutafuta jambo hilo. Msingi wa kwanza ambao tuliangalia, sina uhakika kama ni siku ya kwanza ama ni ya pili, kwenye kitabu cha tukianzia Yohana 17. Tulisema kwamba kazi ya Kristo, kazi yake kuu aliyokuja kuitimiza duniani, siku ya kwanza ama ya pili tukisoma, ukisoma ombi lake mstari ni kuanzia wa 4, Yohana 17 mstari wa 4, Kristo alisema kwamba nimekutukuza katika ulimwengu na nimemaliza kazi ambayo ulinipatia. Ukienda mstari wa 6 anasema nimewadhihirishia jina lako, nimewadhihirishia wanadamu jina lako wale ambao ulinipatia. Kwa hivyo kazi ambayo Kristo alikuwa ametumwa kuja afanye duniani ilikuja kumtukuza Mungu duniani, kudhihirisha jina lake. Kwa hivyo la msingi Katika wazo hilo tulipojifunza ni kwamba Kristo alikuja kutudhihirishia kwa matendo kile ambacho Mungu alicho. Kwa sababu waweza sema ulicho kwa maneno, lakini hiyo haiwezi ridhisha ikiwa matendo yatakuwa ni kinyume na jinsi ambavyo umesema.
Umesema.
Kwa hivyo katika maisha ya Kristo tunapata kielelezo kamilifu jinsi Mungu alivyo. Kuna nukuu nyingi tunaweza chukua kusema wazo hilo, lakini kwa kifupi hata ukianzia kitabu cha Tumaini la Vizazi Vyote 22, Kristo ambaye ni jua aliangaza katika ulimwengu uliojaa giza kudhihirisha tabia ya Mungu ambayo ilikuwa imeashiriwa visivyo na shetani. Kwa hivyo tayari hiyo nukuu inatosha, si ndio? Kwa yule ambaye anakuwa anahitaji nukuu. Kuna kifungu katika Biblia, Waebrania 1:3. Waebrania 1:3 ikimzungumzia Kristo. Kwanza ukianzia mstari wa kwanza unasema kwamba Mungu kwa wakati mwingi na kwa njia nyingi amezungumza katika wakati uliopita kupitia kwa manabii. Amezungumza na baba zetu kupitia nini?
Manabii.
Manabii. Mstari wa pili unasema kwamba lakini si hiyo sauti yangu iko sawa? Ama anaongea kama kubisi, iko sawa? Haya, sawa. Mstari wa pili nasema na siku hizi za mwisho amezungumza nasi kupitia mwana. Kitendawili cha kwanza ambacho ningelipenda tuchague ni kwamba ipo wakati ambao Mungu hajatumia mwana kuzungumza. Ipo wakati wowote. Na ipo wakati ambapo Mungu amezungumza kupitia mwana moja kwa moja kuja duniani kwa matamshi, yaani akakuja mwana akasema maneno ya Baba kutoka mbinguni. Sasa kifungu hicho kinasema nini? Ati kuna wakati Mungu alikuwa anatumia kana kwamba kati ya Mungu na manabii hakukuwa na mwingine, akatumia manabii, manabii wakatuongelesha. Si inakaa kama hivyo. Alafu sasa siku ya leo sasa anatumia mwana kana kwamba hakuna kama mitume wala hakuna manabii. Si inakaa hivyo. Wangapi ambao wamekuwa wakitafsiri Biblia kifungu hicho hivyo? Ama ambao hawajakuwa na jibu la kifungu hicho? Kumbe mnaelewa kifungu hicho. Kifungu hicho hakidhihirishi kwamba kuna wakati ambao Kristo hajakuwa njia ya communication, njia ya mawasiliano na mbingu na dunia.
Mawasiliano.
Hakuna wakati ambapo Kristo hajakuwa nini? Njia ya mawasiliano. Ukisoma kwenye njozi ile ambayo Jacob,
Yakobo.
nani huyo?
Yakobo.
Yakobo aliyoipewa kuhusu ngazi iliyokuwa inafika kutoka duniani kwenda mbinguni, malaika wanafanya nini? Wanapanda wakifanya kitu gani? Wakishuka. Kitabu cha Yohana inatuambia kwamba ngazi hiyo alikuwa nani?
Kristo.
Kristo. Kwa hivyo hakuna wakati ambao ngazi imekuwa tofauti. Ngazi ni hiyo moja, nani?
Kristo.
Kristo. Sasa ni katika muktadha gani ambayo Mwibrania anatuambia hapo kwamba wakati ule alizungumza kupitia kwa manabii, lakini wakati huu amezungumza kupitia kwa mwana?
Mwana.
Ni katika muktadha wa kwamba kabla ya hapo Mungu alikuwa ametambulika kupitia kwa yale ambao manabii wamesema. Lakini wakati ambao Kristo amekuja akachukua mwili, Kristo amezungumza nasi yale ya Baba kwa matendo. Ametudhihirishia kile ambacho Baba alicho. Mstari wa 3. Ndiposa basi nasema mstari wa 3 kwamba Kristo ambaye ni mng'ao wa nini?
Utukufu.
Wa utukufu wake. Hiyo la pili nasema nini? Hilo siwezi tafsiri, sijajua kama tafsiri vizuri. Ambaye ni mng'ao wa nafsi, sura yake kama nafsi, naomba mnisomee hapa.
Yeye kwa kuwa ni Yeye kwa kuwa ni mng'ao wa utukufu wake na chapa ya nafsi yake.
Naam. Naam. Kwa hivyo hiyo ndio sababu tunasema kwamba Kristo ndiye ambaye amezungumza nasi siku hizi za mwisho. Sio kwamba Mungu hajatumia watu wengine kama manabii na mitume siku za mwisho, lakini katika muktadha wa kutudhihirishia yaliyo mapenzi ya Baba, Kristo amezungumza nasi moja kwa moja kwa kutudhihirishia katika express image. Na express image ni nini?
Ngao tukufu.
Hilo neno express. So Kiswahili imetafsiri ngao.
Ngao.
Sasa express inamaanisha nini?
Ngao
Yaani kwa njia fupi, kuna kitabu kinachoandikwa tofauti ama kuna version ile ambayo inaandikwa tofauti ambayo inaitwa New Living Translation. Inasema hivi: the Son radiates God's own glory, kwamba mwana anadhihirisha utukufu wa Baba.
wa Baba,
Utukufu si tabia. Sasa ninachotaka kunukuu kwenye version hiyo ni inayofuata ambayo inasema and expresses the very character of God, na anadhihirisha tabia.
tabia ya
Sasa very hakuna emphasis ya Kiswahili ndio?
halisi
Harisi, oh, asante. Tabia harisi ya nani?
ya
Kwa hivyo hilo neno express kwa kifupi kwamba ukipanda sijui kama kuna Modern Coast ya Tanzania. Ukipanda Modern Coast Express inaenda moja kwa hivyo Kristo ni tabia ya Baba moja kwa moja kwa moja.
kwa moja moja
Point ni gani? Katika point ya kwanza, ikiwa unataka kumjua Baba alivyo moja kwa moja, basi soma maisha ya nani?
kwa moja
Ya Kristo.
Ya Kristo. Alipodhihirisha hayo moja kwa moja siku ile aliyokuja duniani. Hiyo inamaanisha kwamba chochote ambacho Kristo alifanya na chochote ambacho Kristo alinena ilikuwa tabia ya nani?
ya Mungu.
Aya. Na hiyo katika njia ya pili inamaanisha chochote ambacho Kristo hakufanya na chochote ambacho Kristo hakusema, hicho usimbandikize nani?
Baba.
Aya. Ya mwisho kabisa inasema hivi: chochote ambacho Kristo alikataa, hicho alichokikataa kinadhihirisha tabia ambayo Baba anafanya nini?
Kataa.
Anakataa. Naomba muandike nukuu hii TMK, ambayo inasema hivi: had God, naomba msikize, hii ni tamu sana. Had God the Father come to our world, ikiwa Mungu Baba angekuja duniani, and dwelt among us, akaishi pamoja nasi, humbling himself, veiling his glory, akijinyenyekeza kufunika nini? Utukufu wake, that humanity may look upon him, ndiposa wanadamu waweze kumtazama. Ikiwa nani sasa angekuja?
Baba
Mungu Baba. Sikiza vile anavyosema. The history, point yangu ni hiyo sasa. The history that we have of the life of Christ will not have changed. Historia ambayo tuko nayo ya Kristo haingefanya kitu gani?
badilika,
Haingebadilika. Alafu anasema in every act of Jesus, katika kila act, tendo la Kristo, in every lesson of his instruction, katika kila funzo lake, we are to see and hear and recognize God.
tendo
Tunafaa kusikia, samahani, na kuona na kutambua nani?
mtambua
Kwa hivyo aliyetembea hapa duniani alitudhihirishia moja kwa moja kile ambacho Mungu alivyo. Swali la kwanza, Waebrania 7:26. Naomba mnisomee.
Naam.
Nasema, maana ilitupasa sisi tuwe na kuhani mkuu wa namna hii aliye mtakatifu, asiyekuwa na uovu,
Asiyekuwa na uovu,
asiyekuwa na waa lolote,
asiyekuwa na waa lolote.
asiyetengwa na wakosaji, aliyetengwa na wakosaji, aliyekuwa juu kuliko mbingu. 27.
Asante. Naomba urudie vizuri.
Okay. Maana ilitupasa sisi tuwe na kuhani mkuu wa namna hii aliye mtakatifu, asiyekuwa na uovu,
Asante. Asiye,
kuwa na uovu.
naomba aliye na lugha ya Kiingereza soma.
For such a high priest became us,
Yaani kuhani huyo alikuwa kasisi
who is holy,
ambaye ni mtakatifu.
harmless,
Kwanza ako mtakatifu, andika hiyo mtakatifu kwa lugha yako sasa. Alafu ambaye ako kitu ya pili,
harmless,
harmless. Tafsiri kwa Kiswahili harmless, tafsiri
asiyedhuru.
harmless nini? Maana yake nini?
Kutokuwa na madhara,
Mtu ambaye hana uwezo wa kufanya kitu gani?
madhara kudhuru ya
Kudhuru. Kwa hivyo Kristo alipokuja duniani alikuwa mtakatifu, na sio tu hiyo, alikuwa hana uwezo wa kufanya nini?
kudhuru
Unapoona Kristo alikuwa harmless, yani asiye na uwezo wa kudhuru. Unapomwona umeona Baba. Baba kuna uwezo wa kudhuru, ako na uwezo wa kudhuru.
uwezo nao.
Haiwezekani sasa hapa, si ndio? Hauwezi muangamiza mtu kwa kumuua bila kufanya kitu gani? Kumdhuru, si ndio? Sasa hiyo inamaanisha kwamba Mungu hana uwezo wowote wa kudhuru mtu, sio kwamba hana nguvu. Sasa tuelewana kwamba ako na hiyo nguvu hiyo, lakini uwezo wa kile alicho hana nini?
Uwezo.
Hana uwezo huo. Nitafafanua. Kitabu cha Warumi 13:10.
Warumi 13:10 nasema, pendo halimfanyii jirani neno baya, basi pendo ndilo utimilifu wa sheria.
Naam. Kwa hivyo upendo hauwezi mfanyia jirani yake tendo.
Mbaya
Haya.
Kumdhuru mtu ni mbaya ama sio mbaya?
mbaya
Basi ukimdhuru mtu umetenda baya, na upendo haliwezi. Ndiposa tunajua kwamba Kristo alipokuja ulimwenguni hakatudhihirishia Mungu ambaye hana uwezo wa kudhuru. Kuna kitu ambacho nafafanua mahali hapo. Kuna nukuu ambayo ningelipenda tuweze kusoma. Kuna nukuu moja tu alafu tutaendelea. Nukuu inayoitwa hivi, Manuscript 62. 62 1886. Mahali inapatikana yenyewe kwa kitabu kingine kinaitwa Christ Triumphant, kimekutiwa huko. Naomba tusikize nukuu hiyo inaposoma. Hapo kwenye mada hiyo sikai sana, tumeshaangalia hapo awali. Sasa hizi ni kusisitiza katika muktadha huu. Natuambia Herode, mnamjua huyo, and the wicked authorities, na wale ambao ni watawala wa waovu, si ndio? Killed the just one, walimuua yule aliyekuwa mwenye haki.
ya haki
Kweli ama sio kweli?
kweli.
Kweli.
Haya, sikiza kuanzia hapa. But Christ, lakini nani? Never killed anyone.
Oh, sorry. But Christ never, Kristo hakuwahi eh? Nini?
Ilivyoandika chini ni kitabu cha
Manuscript, naomba mtafutiwe wale ambao wako na kizungu, mtafutiwe maneno haya, mpatiwe nukuu ambayo inaweza wapatia moja kwa moja mpaka pale, sababu ukipatiwa hii haitapata. Walio na kizungu, andika tu vile nimekuandikia, Christ never killed anyone, utapata tu kwenye vitabu.
vitabu vya Kizungu.
Kwa hivyo Kristo hakuwahi fanya kitu gani?
Huwa.
Kuua. Sio tu kuua, hakuwahi kuua yeyote.
Yeyote.
Sasa nukuu hii never, never, never inamaanisha nini? Wakati gani?
Kama
Kamwe,
Inaanza wapi na inaisha wapi?
mwanzo hadi mwisho.
Yaani hajawahi ua nani? Mtu yeyote. Tukasema kuna kitu nimefanya. Tukasema kwamba ukibasi muangalia Kristo ukishamjua, basi umemjua Mungu jinsi.
alivyo
Sasa hapo inamaanisha hivi. Sijui kama mimi ndo nimefanya makosa mahali, naweza kuza ya kwamba nimeguza kwa nimeenda hivi. Msingi wa kwanza wa kuweza kutafuta kitendawili hicho sasa, kwamba kifungu cha kwanza ni kuangalia majibu katika maisha.
ya Kristo
Sasa katika maisha yake itatupatia matamshi ya Mungu, misingi yake jinsi anavyoisema, na katika kudhihirisha katika maisha yanawiana ama yafanye kitu gani?
hayawiani
Hayawiani. Kama yanawiana, tunajua kwamba hakika jinsi Mungu amesema hadanganyi, kwamba yeye haui. Alafu sasa tujiulize basi, kama haui na Kristo akatudhihirishia kwamba haui, kuna hadithi zinasema kwamba anaua, basi tunaingia kwenye sehemu hiyo vipi sasa? Tutafute majibu ya hadithi kivipi? Msingi wa pili tunaingia hapo. Kabla ya hapo, naomba msomee nukuu hii inaandikwa Christ Object Lesson page 84. Christ Object Lesson page 84. Nani yako hapo? Christ Object Lesson page 84.
Sura
Paragraph.
Angalia mahali nasema Mungu hajawahi ua yote. Mnaposoma hiyo pia muandike hii. Mmepata pale?
Paragraph 4.
Aha, soma.
Kwa Kiingereza.
Naam.
Christ.
Ama amefungua Kiswahili?
taipata hivi karibuni,
Umeipata? Haya, wacha wasome hiyo.
Asema ni sura ya ngapi hiyo Kiingereza?
taipata hivi karibuni,
Sura ni ngapi dada?
sura ya 6.
Sura ya 6. Huu ndio msingi wa kwanza, kando ya kufuatia kwamba sheria ni tabia ya Mungu. Msingi wa pili katika mada ya tabia ya Mungu ni kwamba tunaangalia tabia ya Mungu katika maisha ya nani?
ya Yesu.
Sasa nakuja kusisitiza katika maisha yake, kwa sababu kuna wengine, naomba mnisikie hapo kabla hujaniuliza hilo swali. Kuna wengine ambao watasema Kristo ni yule aliyekuwa kwenye agano la kale, kwa hivyo aliyowaua ni nani? Kristo. Ijapokuwa katika maisha yake hajadhihirisha hilo, alipokuwa kwenye vitendo ni yeye alifaa.
Sawa, nitasisitiza kwa nini ni katika maisha yake ulimwenguni alipokuja. Nitasisitiza kwa kupeana nukuu. Asoma hiyo.
Kurasa 58 ile ya Kiswahili.
Naam.
Anasema aya ya chini kabisa wale.
Naam.
Mungu hamuharibu mtu yeyote.
Mungu hamharibu mtu yeyote.
Kila atakaye haribika atakuwa amejiharibu mwenyewe.
Naam.
Kila mmoja anayechezea dhamiri anapanda mbegu ya kutoamini, nayo hakika itatoa mavuno. Kwa kukataa onyo la kwanza toka kwa Mungu, Farao wa zamani alipanda mbegu ya ujeuri na akavuna ukaidi. Mungu hakumlazimisha asiamini.
Naomba mkumbuke nukuu anapomaliza kwamba Mungu alimwambia Musa, nitafanya moyo wa.
Farao
Lugha iliyotumika sio kwamba Farao atafanya moyo wake. Lugha ya kwanza kabisa ilisema kwamba nita. Mungu anasema mimi nitafanya kitu gani?
nitafanya.
Nitafanya.
Itaufanya.
Sasa katika muktadha huo Mungu yeye mwenyewe moja kwa moja kamlazimisha? Hapana. Alikuwa amemfanya kwa namna gani? Tunaambiwa kwamba Farao alifanya moyo wake mwenyewe. Sasa kwenye hiyo tutaangalia kwenye msingi wa pili, lakini kwa sasa malizia nukuu.
Anasema mbegu ya kutokuamini aliyoipanda ilitoa mavuno ya aina yake ile ile. Hivyo upinzani wake uliendelea hata alipoona nchi yake ilivyoangamizwa.
Achia hapo mtumishi. Nukuu hii tulikuwa tumeisoma, naomba turejee, ambayo inasema kwamba the knowledge of God as revealed in Jesus is the knowledge that all who are saved must have. Kwamba ufahamu wa Mungu jinsi umedhihirishwa ndani ya Kristo ndio ufahamu ambao watakaookolewa lazima. Kwa hivyo ufahamu wa Mungu ambao tunafaa tutafute ni katika maisha ya nani?
Kristo.
Ya Kristo. Kwa sasa nikomee hapo sababu ya muda, tuende kwa sehemu ya pili. Sehemu ya pili katika kutafakari sasa misingi ya kutafsiri Biblia. Sasa hapo ningelipenda kuingia, tuende pamoja katika somo wa msingi wa pili. Sasa mtu atakwambia kwamba wewe unasema Mungu haui, lakini maandiko yanasema kwamba Mungu anaua. Kwa hivyo mtu anafikiria kwamba unayesema Mungu haui, wewe uamini nini?
Biblia.
Maandiko, ama unafanya kitu gani? Unayapotosha. Ndio hiyo, ama kufanya kitu ambayo inaitwa spiritualism, yani kuya spiritualize, eh? Yeah? Yaani Mungu anasema, wewe unasema hapana, sio hivyo. Unaelewa lugha ile ya Adamu na Hawa kwenye unayakanusha, tuseme lugha kama hiyo, si ndivyo?
Unayakanusha
Sasa tuseme mtu anasema Biblia imesema Mungu anaua, wewe unasema Mungu haui. Sasa anakuweka kwa kuambia kwamba wewe unakanusha nini?
Biblia.
Biblia. Sasa nataka nijibu swali hilo katika a simple demonstration. Na naomba ikiwa kuna radha na hiyo hapo nipe sikio. Tuassume mtu huyu anayeniambia hivyo kwamba mimi nakataa Biblia, yeye anaamini Biblia. Mimi siamini nini? Biblia. Katika mtazamo huo kuna kitu naomba tufanye na pamoja kwa sasa. Jambo la kwanza kidogo tu. Okay, sawa. Tufungue kifungu kinachoitwa Kumbukumbu la Torati 32:39. Niliulizwa swali kuhusu kama hilo. Inasemaje? Kumbukumbu la Torati 32:39.
32, 39. Maandiko yanasema, fahamu sasa ya kuwa mimi, naam mimi ndiye, wala hapana Mungu mwingine ila mimi.
Naam. Naam. Kuanzia hapo, hiyo ndio kuna swali liliulizwa hapo ama ilikuwa kuna comment ilipeanwa hapo.
Ndio.
Inasema
Naua mimi.
wewe mwalimu unatuambia Mungu haui, lakini andiko linasema Mungu ana, si ndio?
Anaua.
Haya, naua alafu nafanya kitu gani pia? Nauisha.
Nahuisha nimejeruhi tena naponya.
Alafu baada ya hapo nimejeruhi. Haya, kifungo hicho kimekuotiwa mara nyingine pahali pengine. 1 Samuel 2:6. Naomba mfungue.
Ngapi?
1 Samuel, Samueli
Kwa
Kitabu cha kwanza.
2:6. Nasemaje?
Samueli wa kwanza 2:6 anasema Bwana huua naye hufanya kuwa hai.
Bwana huua Basi fungu hilo linanukuliwa, mtu anakuambia hapana, sitaki tafsiri yoyote. Inasema wazi Mungu anafanya nini?
Anaua.
Anaua. Anashika hiyo msingi, alafu anaenda kwenye hadithi anasema, anaweka kesi kwamba Mungu hakika anafanya nini?
Anaua.
Anaua. Sasa ningelipenda nisitoe tamshi lolote kwenye mafungu hayo mawili, tuende katika mtazamo huo, sawa? Yaani katika methodi hiyo ya kutafsiri.
Ya kutafsiri.
Haya, twende mbele sasa pamoja.
Ni
Jambo la kwanza, ningelipenda tujue kwamba naamini Biblia from mwanzo hadi Ufunuo. Sasa ningelipenda tuchukue method ambayo tunaichukua kawaida kutafsiri mafungo hayo kwamba hapana, nukuu imesema Mungu anafanya nini? Wewe ukisema hayo ni ya kwako kwamba haui, sawa kabisa. Tufanye hivi sasa. Kitabu cha kwanza tufungue pamoja. Kitabu cha kwanza.
Mwanzo.
Kitabu cha kwanza
Si Mwanzo, yani kitabu cha kwanza ambacho tunataka tusome.
Ah, okay.
Mliniambia First Samuel inasema nini?
Kitabu cha kwanza cha Samueli.
Kitabu cha kwanza cha Samuel 19 verse 9. Naomba kila mtu afungue. Naomba kila mtu afungue. Kuna mahali nataka niwapeleke tukue watu ambao ni watu wangwana. Wangwana ni
Ni wao hao wangwana.
honest people. Ni honest hiyo? Wangwana ni honest.
Kweli.
Honest na watu wa kweli na watu ambao watu of integrity.
Sara.
Tukue wangwana, si ndio? Haya, kuna tunataka tufanye kidogo pamoja. 1 Samuel 19 verse 9.
Nasema tena ikiwa roho mbaya kutoka kwa Bwana ilimjilia Sauli,
Samahani, umesema ikiwa au Ikawa.
ikawa.
Okay.
Sorry, samahani.
Rudia, rekebisha kosa kama kuna kosa.
Tena ikawa roho mbaya kutoka kwa Bwana ilimjilia Sauli.
Naam. Naam. Haya, nukuu roho mbaya katoka kwa nani?
Kwa Bwana.
Mpaka hapo mmepata nukuu? Hapo hakuna utafsiri. Mungu hutuma mapepo. Hakuna tafsiri hapo. Si ndio? Hakuna mambo tuna nukuu vile ili
Kama ilivyo.
Si tulinukuu kule kwingine Mungu anaua na anauisha na hakuna nini? Maelezo, si ndio? Tuweke methodi hiyo hii, tuendelee na safari.
Hiyo.
Sasa kwa hiyo mada ya huo tafsiri pia hapa ni tukue wangwana, yaani tubaki kukua na ile tafsiri ile ile moja.
Moja.
Kwa hiyo kulingana na hiyo pia Mungu anafanya kitu gani?
Anatuma mapepo.
Anatuma mapepo. Sasa wewe ukajiuliza swali, Mungu anafanya kazi na mapepo, afanye kazi na mapepo? Haya, fungu la pili. Niko na hakika hakuna ambaye anaamini kwamba Mungu anafanya ushirika na mapepo, si ndio? Hakuna. Lakini kwenye fungu linasema
Ana ushirika.
sasa tuchukue wewe unavyoamini ama kwenye vile andiko linavyosema hivyo bila tafsiri. Unachukua gani? 1 Thessalonians 2:11.
Mwalimu anasema na Kiswahili.
Yaani nikisema Kizungu najaribu kuwepa kupoteza maneno. Yaani nisitaki nikosee mahali.
Kitabu gani?
Samueli wa kwanza 2 ngapi?
Wathesalonike wa
Wathesalonike.
Wathesalonike.
2:11.
2:11. Yeah, mtaniwia radhi. Yaani
Wathesalonike wa kwanza.
Inasemaje?
Haya tufike. Thesalonike.
Inasemaje?
Wathesalonike 2:11
2:11, mkuwe na haraka kidogo.
inasema
Naam.
vile vile kama mjuavyo jinsi tulivyomuonya kila mmoja wenu kama baba awaonyavyo watoto wake mwenyewe, tukiwatia moyo na kushuhudia.
Vile vile kama mjuavyo Mesha, First Thessalonians. Kila mtu ni hivyo yake nasoma. Eh?
First
The second.
Second, eh?
Waraka wa pili.
Aya, fungua ya pili.
2:11 anasema, kwa hiyo Mungu awaletea nguvu ya upotevu
Inasemaje? Aha. Kwa hiyo Mungu endelea.
wa uamini uongo.
Simon, uko pamoja na mimi?
Mimi hapa.
Lugha hii awaletea nani anatenda?
Mungu.
Lugha kwa lugha, si ndio? Anawaletea nini?
Nguvu ya upotevu.
Mungu anakuwa na nguvu ya upotevu. Analeta uongo nani katika Biblia? Roho ya kudanganya, kitabu cha Ufunuo 13. Ukienda kule, manabii wa uongo, si ndio? Kuna wakati ha? Kuna kitu ambayo
No, nataka niongeze fungu lingine ambalo linahusiana na hili pia.
Haya, aliongeza basi.
Wafalme wa Kwanza 22
Wafalme wa Kwanza 22.
ya kuanzia lile fungu la 21.
Naam.
Akasema akatoka pepo akasimama mbele za Bwana akasema mimi nitamdanganya.
Sasa Bwana anatuma hiyo pepo. Bwana mbele ya Bwana kutoka na nini? Pepo. Bwana akamwambia nitafanya kitu. Pepo akamwambia mimi nitaenda kufanya nini?
Akamdanganya.
Baada ya hapo maliza fungu.
Bwana akamwambia jinsi gani? Akasema nitaondoka na kuwa pepo wa uongo kinywani mwa manabii wake wote. Akasema utamdanganya na kudiriki pia.
Maliza.
Ondoka ukafanye hivyo.
Basi Bwana akamtuma nenda ukafanya nini?
Hivi.
Baada ya hapo
Ndipo yes, ndio sasa tunakikumbuka hiki.
Hili fungu ni jepesi. Haya ndio magumu haya. Hili hapa ni jepesi kwa sababu Roho amekuja. Amenituma niende.
Sasa anasema nani amemtuma? Haya, hajaitwa ndio, lakini nani amemtuma? Hiyo hapo useme jepesi, akamtuma nani?
Nani alimtuma? Mungu. Ama sema Bwana.
Lakini point ni hii, eh? Point ni hii. Turudi kwa ile wazo la kwanza kabisa.
Sawa.
Hesabu, ilikuwa Hesabu? Hapana, Samueli. Ndio?
Ndio.
Tunaambiwa kwamba roho kutoka kwa Bwana akaja mbaya.
Roho mbaya.
Nikisema kwamba hakuna roho ambaye alitumwa na Mungu, nitakuwa nimekosea? Okay, sasa katika uwiano vile unavyomjua Mungu wewe, nitakuwa nimekosea?
Utakuwa umekosea.
Kwa nini?
Kwa sababu mimi namjua kwamba alimtuma.
Kando vile umesoma. Wewe unamjua kwamba anatumaka pepo?
Hapana.
Ndio nimeuliza.
Sawa.
Kile nimeuliza ni kwamba nikisema Mungu hatumagi pepo, nitakuwa nimekosea?
Hapana.
Hapana. Haya, atakayenukuu kifungo hicho, wewe ukisema kwamba Mungu hatumagi pepo akuletea kifungo hicho, aseme unakataa Biblia, ako sawa? Ako sawa?
Kwa kile kilichoandikwa.
Sawa?
Kwa kile
Kwa sababu yeye amenukuu.
amenukuu.
Anakwambia hapana, wewe unasema Mungu hatumi pepo lakini hapa nafanya nini?
Imeandikwa.
Imeandikwa, si ndio? Aya, ile nyingine Wathesalonike anasema kwamba Bwana anawaletea roho ya udanganyifu. Nani analeta roho ya udanganyifu?
Bwana.
Waamini.
Uongo.
Upotevu wapotee.
Sasa na Kristo akatuahidi roho wa kweli wa kutuongoza katika Sasa unaona Mungu ambaye anatengeneza mazuri na
Kweli. Na mabaya.
tunaelewana mpaka pale. Tanielewa tu tunapoendelea. Samuel 2 Samuel 24 verse 1. Samueli 24 verse 1.
Wa pili
Inasemaje?
24 verse 1 anasema
Naam.
anasema katika siku zake
Naam.
Second.
Kitabu cha pili Samueli sura ngapi?
24 1.
24 verse 1. Yaani kile nataka tufanye ni hii, tuangalie nachojaribu kusisitiza ni matamshi ya vitendo. Hapa Bwana amewaletea. Haya, kule kwingine Bwana akatuma. Yaani ni yeye.
24 Samueli wa pili.
Si ndio? Moja kwa moja kwa moja.
Po.
Tuendelee.
Samueli wa pili 24:1.
Kama mwenye hapo fungua asome, akiendelea kufungua.
Anasema moja. Tena hasira ya Bwana ikawaka juu ya Israeli,
Sasa katika mada labda kwenda mchana tutaangalia kitu kinaitwa hasira. Hasira ya Bwana tutaiangalia, lakini kwa sasa tutairuka tu tuassume kwamba tumeelewa. Hasira ya Bwana ikafanya nini?
ikawaka juu ya Israeli, akamtia Daudi nia juu yao, akasema, nenda ukawahesabu Israeli na Yuda.
Aha. Aha. Akasema nani akatia nia ya kwenda kuhesabu Israeli?
Bwana.
Bwana, si ndio? Teremka mstari wa 10.
Mstari wa 10 anasema, ndipo moyo wake Daudi ukamchoma baada ya kuwahesabu hao watu. Naye Daudi akamwambia Bwana, nimekosa sana kwa haya niliyoyafanya, lakini sasa, ee Bwana, nakusihi uondoe mbali uovu
Uondolee.
Ondolee.
uondolee mbali uovu wa watumishi wako.
Kwa hivyo alichokitenda uovu huo si uovu. Nani kamletea nia hiyo?
Bwana.
Bwana anakutilia moyoni mwako utende maovu. Haya, kusudi la kumtilia ovu nia hiyo kwenye muktadha huo ilikuwa gani? Ukisoma hadithi mnaijua.
Kwa hesabu Israeli
Alipohesabu baadaye Mungu akafanya kitu gani?
akampiga.
Aplay.
Akawapiga, si ndio? Haya, mbona unafanya hivi? Si ni hivyo hivyo unasoma tu hivyo. Yaani mara ya kwanza anasema alikuwa na asi. Sasa akamtia,
Ndio.
ndiposa baadaye uelewa, lakini vile inavyoenda. Ukielewa hasira kawaida vile tu. Okay, nimekasirika, kwa hivyo nakutia nia ni kama nakutega. Ama ni kama nakutega. Alafu ukishatenda sasa nafanya kitu gani?
Napiga.
Ukisha naswa.
Ukishanasika. Hajasema kwamba Bwana akafanya kitu kingine isipokuwa inasema akatia. Nani kaweka? Lugha.
Ni Bwana akaweka.
Sasa mtu akisema hapana, Mungu hawezi kuwekea nia mbovu. Alafu nikufungulie hii, mimi utanikuwa unaniambia a Wycliffe nakataa nini?
Biblia.
Biblia. Si ndio? Yaani niliamua tuchukue vile ambavyo tulinukuu vile mafungu ambayo tulipeana jana. Tuende katika mkurando huo huo. Unataka kusimama amani? Ah, sawa.
Unajinywesha.
Haya, sawa. Mambo ya Nyakati, Second Chronicles 21 verse 1. By the way, hiyo nyama umeisoma hapo ndio kuna malaika ambaye baadaye anaonekana ako na nini?
Na upanga.
Si unakumbuka hiyo mada hiyo?
Angalia jana.
Hiyo ya jana hiyo.
Hii ni nyakati ya ngapi?
Nyakati ngapi?
Mambo ya Nyakati wangapi?
Ya pili tu. 21 verse 1 inasemaje? Naomba msikize hiyo Cyprian before uende.
21.
21 31.
21 verse 1 inasemaje? Kuna kitu ambayo inaitwa proof text. Proof. Shahihisha. Proof text, proof text.
Ni Mambo ya Nyakati kwanza.
Mambo ya Nyakati kwanza.
Moja. Ndio.
1:21.
Ndio.
Ah, nitarekebisha hiyo. Kuna kitu ambayo inaitwa proof text.
Mambo ya Nyakati moja.
Yaani peana kifungu cha kunini?
Thibitisho.
Cha kudhibitisha, si ndivyo? Katika Waadventista tumeielewa katika hivi. Unapeana nukuu bila kutafsiri na nukuu nyingine, alafu nasema kile nukuu inasema hapa ndio inasema nini? Si hivyo tumefanya proof text. Si ni kweli? Haya, tuendelee basi. Soma.
Amesema nyakati moja.
Nyakati wa kwanza 21 mstari wa kwanza, Biblia inasema, tena shetani akasimama juu ya Israeli
Naomba usikize vizuri. Naam. Shetani akasema juu ya Israeli,
akamshawishi Daudi
akamshawishi Daudi.
kuwahesabu Israeli.
Sasa tutumie proof text. Text mbili bila kutafsiri, tuweke pamoja. Huku kwingine nani kamtia nia?
Kwingine nani kamfanyia hiyo?
Shetani.
Sasa tukitumia proof text, Bwana shetani, hata si lazima vigongane.
Vinagongana.
Bwana anaweza kuwa huyo shetani huyo, si lazima vigongane. Kwa mantiki ya proof text, huyo Bwana ambaye amemjaribu kule kwingine, hapa amedhihirishwa kuwa nani?
Ni shetani.
Ama vigonga. Kuna njia mbili hapo, unapata?
Mara mbili.
Sasa unaweza enda. Sasa najaribu kusema hivi, tunapofikiria sisi tunachukua Biblia jinsi ilivyo, ukweli wa mambo hatuchukui. So hiyo kusema kama chukua Biblia jinsi ilivyo, ukweli wa mambo wengi tunawadhania tunaichukua jinsi ilivyo, hatuchukui.
Kama ilivyoandikwa vile vile.
Kwa hivyo ndiposa Biblia inaposema kwamba unasomaje, inakuuliza unatafsirije. Ndiposa basi kuchukua Biblia jinsi ilivyo inamaanisha uache Biblia ijieleze, ijijenge. Hiyo ndio kuchukua maandiko jinsi yali. Lakini ikiwa ni kuchukua jinsi yalivyo katika mkurano ambao tumeufanya, utaumba Mungu ambaye anatuma mapepo,
Huyo yeye anaondoa.
huyo huyo ambaye anafanya kitu gani? Anakufanya ufanye kitu baya, akutandike. Unaelewa? Na sio hiyo peke yake. Sasa mtumishi unaweza enda. Sio hiyo peke yake. Methali 1:26. Methali 1:26 inasemaje? Nani ambaye mpaka hapo anaridhika na Mungu ambaye tumemsoma kwa hiyo method?
Wa
Haya. Sasa sikiza kidogo. Yaani nilisema tukue wangwana, si ndio? Kwa nini wewe unilazimishe, kwa mfano, sisemi umenilazimisha, napeana mfano. Kwa nini unilazimishe nishike kwamba Mungu anaua kule sababu umeprove text? Na mimi nikikwambia Mungu anatuma mapepo niambia hapana. Hapo tuko fair? Hapana. Yaani nasema hivi, method uliyoitumia kule juu ishikilia hadi wapi?
Mwisho.
Kwa hivyo mimi hiyo ambayo utaitumia kutafsiri hizi na mimi nitatumia hiyo hiyo kutafsiri hizo nini?
Zingine zote
Zingine zote. Mahali popote ambapo nitaona sifa ya Mungu wangu iko nini?
sahihi.
Tofauti. Sio kama nielewa. Ikiwa namjua katika misingi na misingi yake ni kweli, nikiona kitu ambao katika mtazamo ni mbaya, inamaanisha tafsiri yangu imekuwa nini?
Tofauti.
Mbaya. Nani amenielewa mpaka hapo? Haya, ndugu soma.
Biblia inasema, mimi nami nitacheka siku ya msiba wenu, nitadhihaki hofu yenu ifikapo.
Wangapi ambao wamepoteza wapendwa wao katika maisha?
Amesema
Wangapi? Wakati ambapo labda alikuwa muovu kabisa, yeye alikuwa mwizi ama mchawi, amekufa. Huwa akiwa amekufa unacheka? Wewe unakuwa unacheka? Hamna kama hata kama alikuwa nini?
Mbaya.
Sasa swali, Mungu watoto wake ambao ni waovu, wakati wako kwenye nini? Wako kwenye nini?
Kwenye misiba.
Anafanya nini?
Nacheka.
Atafsirije hivi? Haya, Ezekiel anatuambia kwamba mimi sifurahii kifo cha sasa kwenye huku anafurahia, huku anacheka, tunafanyaje hii?
Chani. Hebu tu kwenye Ezekiel ngapi?
Sasa niseme hivi, turudi kitabu kile cha 1 Samuel 16 verse 14. Kuna kitu ambacho ninataka niwapatie cha muhimu sana katika kusema msingi wa kutafsiri Biblia ambao hatujaunakili vizuri katika masomo yetu. Wapi? Nitawaandikia hapa. 1 Samuel 16 verse 14.
Samueli kitabu cha kwanza
14. Samueli wa kwanza 16:14. Basi roho ya Bwana ilikuwa imemwacha Sauli.
Naam. Sasa hapo ni kabla ya 19, si ndio? 19, si ndio? Tunaambiwa Roho wa Bwana alikuwa amemwacha nani?
Sauli
Kumaanisha Bwana alikuwa amefanya nini?
amemwacha.
Si ndio?
samahani kidogo, tulikuwa tunajibu zile hoja.
Tunawapatia sasa hoja ya kujibu.
Haya, sawa.
Na sasa tunaingia sasa kujibu kila mmoja na kupatia msingi. Ukipata msingi kila kitu unajibu mwenyewe. Roho wa Bwana amemwacha nani?
Sauli.
Sauli ameondoka. Anapoondoka nani huingia?
Na roho mbaya
Na roho mbaya
kutoka kwa Bwana
kutoka kwa Bwana
ikamsumbua.
ikamsumbua. Sasa hapo inasema roho iliyokuwa inamsumbua ambayo ni mbaya ilikuwa ya nani?
Ya Bwana.
Ya Bwana.
Na ya Bwana ilishafanya nini?
Shatoka.
Unajua inamaanisha aje? Mungu anakupembeleza kwenye mkono mmoja, nataka kubaki na wewe. Ukikataa anarudi kwenye mkono mwingine, sasa anaanza kukuta. Nakumbuka ile injili ya kwamba anataka kukuokoa kwenye nafsi yake, kutoka kwenye nafsi yake. Yaani ni yeye ametoka, baada ya kutoka anafanya nini?
Anageuka na
Anageuka sasa from wa upendo wa kufanya nini? Kuadhibu. Shida iko wapi? Shida haiko kwenye maandiko. Shida mahali ilipo ni hapo. Naomba muandike hii. Nukuu hiyo ambayo nimewaandikia kwenye ubao inasema hivi. Naomba msikize vizuri sana.
Ngapi ngapi hapo?
Wapi hapo? Hii ni page kurasa
Bible commentary
Ah.
531.
531.
551.
531.
31.
31. Samahani kwa hiyo. Kuna nukuu hapo naomba tuisome ambayo inasema hivi. Kabla sijaisoma niwakumbushe kitu. Biblia imeandikwa katika kwanza, walioandika walikuwa watu gani? Waibrania, si ndio? Hata kama waliandika New Testament, whether waliandika kwa lugha yoyote ile, walioandika walikuwa nani? Waibrania. Kila lugha iko na misamiati yao na jinsi ya kuandika na kuzungumza, si ndio? Kuna msingi ambao tumekosa kuelewa, ambao wao walikuwa wanaufahamu, sisi ambao hatujakuwa tukiuzingatia, ambao ni huu. Inasema hivi: the scriptures sometimes represent God as doing that which he does not specifically prevent. Tafsiri: maandishi matakatifu wakati mwingine humwakilisha Mungu kuwa ametenda jambo ambacho hakuzuia. Mungu hakuzuia kwamba Farao afanye moyo kuwa nini? Mgumu. Aliruhusu kwa sababu amempa huu. Sasa andiko litasema kwamba alifanya Farao kuwa moyo nini? Kwa sababu lugha ya Ibrania sio kila kitu kwamba anasema Mungu ametenda kwamba hawafahamu inamaanisha nini. Kwa sababu wanaamini kwamba Mungu ni mtawala yote, kudhihirisha kwamba Mungu akona uwezo wa kufanya chochote, ni yeye mtawala. Vitu vingine ambavyo Mungu hajafanya wanasema Mungu amefanya katika muktadha wa kwamba aliruhusu ikafanya nini? Ikatendeka. Bado msingi huo nimeutoa kwenye nukuu ya Bible Commentary Volume 5 ya kanisa la Waadventista. Haya, sasa naomba turudi kwenye fungu la kwanza kwa mfano. Tukirudia ule mfungo samahani, ile hadithi ya Daudi kuhesabu Israeli. Tukienda pale Samueli wa kwanza 24 mstari wa kwanza ilituambia hasira ya Bwana ikachemka juu ya Israeli, akamtia nia Daudi ahesabu nini?
Watu.
Watu, si ndivyo? Sasa hiyo imesema Mungu ndiye
Ametenda.
ametenda. Mambo ya Nyakati ile ya kwanza 21 ikasema aliyemsukuma Daudi kufanya hivyo alikuwa nani?
Shetani.
Shetani, si ndivyo? Tuweke pamoja.
Kwa hivyo kuna watendaji wangapi?
Wawili.
Sawa? Bila kutupa nukuu yoyote. Kuna watendaji wangapi?
Wawili.
Mmoja ni mtendaji wa moja kwa anaita lile kitendo kitendeke, na mwingine ni mtendaji aliyeruhusu. Nani amenielewa? Namaanisha nini hapo? Ama matamshi? Kama mjanielewa nirekebishe. Yaani Mungu sio mtendaji wa kumfanya Daudi ahesabu, lakini katika lugha ya kusema kwamba Bwana ameruhusu, waandishi wanaandika Bwana akamfanya Daudi afanye nini?
Atende.
Atende, kwa sababu ana uwezo wa kuzuia, lakini hakufanya nini?
Hakuzuia.
Hakuzuia. Sasa wanasema Bwana akamtia Daudi nia afanye nini? Lakini sio kwamba Bwana ilikuwa mapenzi yake. Daudi na Israeli kiburi kimeingia, na kwa sababu amewapatia uhuru, anaruhusu wafanye wanavyo. Ni gani nyingine tunarudi tuangalie. Tukitumia ile Wathesalonika ilikuwa ngapi? Rudi pale.
Wa pili 2:18.
Inasemaje? Kwamba Bwana anawatumia roho ya nini? Ya udanganyifu. Mungu kile ukutumia ukweli, si ndio? Lakini ikiwa umependa na ukashikamana na uongo, Mungu hukutumia maovu. Sasa katika muktadha gani? Kwamba amekuletea maovu ambayo uko nao tayari? No, ulikuwa nalo, ni lile umeshikamana nalo, hautaki kuliwacha. Kwa hivyo Bwana anaruhusu ubaki na uongo ambao umefanya kitu gani? Umeukatalia. Katika muktadha huo, Biblia inasema Bwana amefanya kitu gani?
Ametenda.
Hiyo ndiyo inaitwa hivi Hebrew expression of permission. Yaani sijui, yani vile nilivyoeleza kwamba kila lugha iko na jinsi inavyosema maneno. Kwa hivyo unaweza tumia msamiati fulani ambaye ako nje ya watu wanaotumia msamiati huo, yeye hatafanya kitu gani?
Taielewa.
Hataelewa, kwa sababu yeye atakuwa anafikiria kitu kingine, lakini nyinyi mnaongelea kitu kingine. Kama ningejua Kiswahili vizuri, nikitafuta misamiati ya kutumia tutaweza tumia kuelewa, lakini hapo ndipo uwezo wangu wa kueleza umefika. Yaani kwamba
Tunakuelewa. Tunakuelewa tu.
Asante kwa kunielewa. Sasa kuna nukuu nyingine. Sasa hii ni nje ya Kiadventista, hii ni Adventista. Na by the way nimetumia kutoka kwenye Bible commentary. Sasa kuna mtu ambaye anasema kwamba hii imetiliwa mkono, si ndio? Niseme kwa nini ninadhania kwangu hajatiliwa mkono. Kanisa lote na kila mtu anaamini Mungu anau, si ndio? Kwa hivyo hawezi tia mkono kitu ambayo wanaamini. Hawezi tia kitu mkono ambao wanaamini, si ndio? Unatia mkono kitu ambacho hutaki watu wafanye nini? Si ndio? Kwa hivyo ndio maana naamini kwamba nukuu hii ni muhimu, kwamba katika Biblia kuna wazo laweza semwa Mungu ametenda, lakini kimsingi sio ametenda moja kwa, lakini kwa sababu hakuzuia
Moja. Umetenda.
ametenda. Nakumbuka swali lako la jana, Kumbukumbu la Torati 30 na ngapi?
Nilikumbuka.
Na 1:18, kwamba nimeweka mbele yako chagua. Sio kwamba amekuletea ndio hiyo chagua. Hapana, kwa sababu ameruhusu, inasemekana Bwana amefanya nini? Amekuwekea.
Sasa usiniache sasa.
Naam.
Hii ya huku kwa huku tulikotoka huku Samueli, Nyakati ya Falme, huku umezungumzia ni kwamba katika maelezo ya lugha ya Kiebrania kwenye misamiati yao iko hivyo, na hiyo inakuja kabisa. Sasa kwenye fungu la Wathesalonike hii Wathesalonike hii waraka wa pili kwa Wathesalonike 2 nayo inakuja katika muktadha ule ule wa Kiebrania, ile hali mimi najua kwamba Agano Jipya liko kwenye Kiyunani. Unanipata?
Wathesalonike?
Tumesoma ile Wathesalonike kwamba Mungu huwaletea nguvu Ya upotevu ili waamini nini?
Uongo.
Uongo. Sijui kama naeleweka.
Naam.
Sasa je, unakuwa ni muktadha ule ule wa Waebrania na ile hali lugha iliyotumika sio ya Kiebrania, ni ya Kiyunani.
Aya, nieleze sababu ndio nikueleze sasa.
Umenipata?
Nimekuelewa kabisa. Hiyo nitakujibu straightforward. Mimi ni Mkenya. Si ndio? Huyu ndugu Cyprian anaposhinda akiongea Kiswahili anasema Kiswahili cha Kenya. Si ndio? Kumaanisha naongea Kiswahili lakini expression ninazozitumia ni za wapi? Sababu mimi nimezaliwa nikalelewa na Kiswahili cha nini? Sasa nikikuja hapa nikitumia lugha ya kwenu, nitatumia jinsi ninavyo frame maneno. Umeisikia kitu kinaitwa direct translation?
Tafsiri ya moja kwa moja.
Tutumie Kizungu. Nani atanipatia statement mbili tutafsiri direct? Nisaidieni wale ambao wanaelewa Kizungu. Yaani unachukua lugha una tafsiri moja kwa alafu unapata umevunja lugha.
Kwa moja.
Kuna mfano?
Sina mfano wa moja kwa moja, ila naweza kukumbusha tu kwamba ndio maana wazungu wakiongea Kiswahili huwa tunawacheka. Kwa nini tunawacheka? Kwa sababu wanatoa tafsiri ambayo sisi kwa lugha, wanaongea lugha yetu, alafu wanaweka katika mantiki ambayo kwa lugha yetu haileti hiyo maana ambayo anakusudia yeye. Nafikiri ndio.
Yaani kwa kifupi sasa nikurudi nyuma mbona nakupeleka hivyo. Walioandika katika lugha walioandika. Tusiingie kwenye debate ya kwamba walitumia Greek, walitumia sijui ilikuwa nini nyingine?
Kiebrania.
Kuna hiyo inasema, wengine wanasema Aramaic, sijui whatever. Tusiingie kwenye debate hizo. Hiyo lugha yote ambayo waliandika ni sawa hiyo. Walioandika walikuwa nani? Waebrania. Kwa hivyo walichokiandika, waliandika jinsi walivyokuwa na uzoefu katika lugha mpya.
Yaani waliandika katika muktadha.
Wanavyotambua wao.
Yaani hata kama anatumia Kiswahili haibadilishi jinsi anavyoeleza jambo kudhihirisha wazo lao.
Haya, tuendelee.
Haya, baada ya hapo ndio maana siku nyingine nikawapatia tukiwa kule juu kitu kinachoitwa Hebrew parallelism. Nikawademonstrate ni nini, si ndio? Yaani Mwibrania kwenye wazo lake anasema jambo la kwanza kwa mstari wa kwanza. Mstari wa pili anarejea lile neno ama lile wazo katika maneno mengine. Mnakumbuka nani anakumbuka hiyo mada? Kama mkumbuki labda mko na notes. Sasa inaitwa Hebrew parallelism. Watu wanaoamini Mungu ni mmoja tunaitumia sana, si ndio? Kuambia mtu kwamba Mungu anaposema kwamba Paulo, samahani, Daudi anaposema kwamba usiniondoe kwa uwepo wako, usiniondolee Roho wako Mtakatifu, tunasema kwamba hiyo ni lugha ya Ibrania, Hebrew parallelism. Anasema wazo moja, anarejea.
Narudi.
Si mnaelewa hiyo? Ni hiyo hiyo muktadha anatumia kwamba lazima uelewe lugha uliyokuwa pale, wazo lao lilikuwa lipi, ndipo uweze kupata uwiano wa vitu katika Biblia. Sasa hiyo imaanishi usome Ibrania. Mwingine ataniuliza swali, kwa sababu sasa sisi ni Waswahili tunaenda kusoma nini? Ibrania. Hapana, sio hiyo. Lakini popote tunaposoma andiko na andiko lingine limebishana, wajua moja kwa moja kwamba wewe katika tafsiri yako kwa nini una shida.
Kuna shida.
Sasa tafuta misingi, ndiposa ujue kutoka kwenye misingi utauianisha hizi ngapi mbili kwa namna, kwa njia ya kipekee.
Gani?
Wangapi ambao kwa kweli mnaamini Mungu hawezi tuma pepo kimsingi? Si ni kweli? Aya, ukiingia sasa, hiyo ni msingi, sawa? Hiyo ni msingi. Ukiingia kwenye matamshi upate kwamba anatuma pepo, moja kwa moja unajua kwamba tafsiri yako ni nini?
Sio sahihi.
Si sahihi. Unaanza kutafuta ni wapi kwenye Biblia naweza pata njia ya kunisaidia kutafsiri vizuri. Ndio hiyo nasema hivi sasa. Ikiwa nataka unielewe vizuri. Ikiwa misingi ambayo tangu Jumamosi iliyopita mpaka hapa iko sawa katika nia yako, uko na msingi wa kujua kwamba Bwana anaua, Bwana anauisha, tafsiri ya kwako ni nini?
Sio sahihi.
Ni mbaya. Sasa hiyo ni ikiwa misingi umefanya nini?
Kubaliana nayo.
Umekubaliana nayo. Kwa hivyo sasa kuanzia mahali tumefika mpaka mwisho haitakufaidi ikiwa misingi ufanya nini?
Hujakubali.
Kubaliana nayo.
Nani amenielewa? Na ndio maana nimetumia wiki ya kwanza mzima Kufunza nini?
Msingi.
Tukiingia kwenye hadithi itakuwa sasa ni kutembea.
Kutembea.
Asante. Nani ana swali? Uliza.
Kwa hiyo inaweza hata ikatumika kwenye roho nabii.
Kama niache kwanza kidogo niendelee na somo. Hiyo nakupea nukuu. Anasema kwamba nilionyeshwa kwamba maneno yangu nafaa kuyaandika katika lugha ya Biblia. Scriptural language. Ama ni ngoja kidogo. Hiyo ni nzuri kabisa. Chukua muda mrefu kutafuta lakini ipo. Nimepata hiyo. Hiyo iko hiyo. Inaitwa LT. Yaani hii ni barua, si ndio? 244 1906. Naomba kusoma. Inasema hivi: More and more I shall present the message to the people in scripture language. Kwamba more and more,
Zaidi na zaidi.
zaidi na zaidi nitaendelea kuwadhihirishia watu ujumbe katika lugha ya, akaandika Kiebrania kwenye maandishi yake.
Biblia. Hapana.
Anasema, sikiza vizuri, sikiza hapa, naomba usikize, kila mtu asikize hapa. Then if exception be taken by anyone, ikiwa mtu hata ruhusu neno langu kama atakuwa na shida nalo, his contention must be with the Bible. Tafsiri hiyo.
Kama
Yaani jamani. Yaani ikiwa mtu atakuwa na shida na kile nimeandika, contention ni nini?
Biblia.
Contention.
Pingamizi.
Awe na shida na
Yaani kama ana shida na hiyo, shida yake ni ya nini?
Biblia.
Ya Biblia. Kwa hivyo anasema alionyeshwa, sijui kama kuna nyingine lakini tuachie kwa sasa.
Hebu iseme vizuri hiyo. Mimi hajaingia vizuri kichwani.
Nisome. More and more I shall present the message to the people in scripture language. Kwamba zaidi na zaidi nitaleta ujumbe kwa watu katika lugha ya.
Ya Biblia.
Sasa hiyo haimaanishi kwamba anachukua maandishi yake aache kuandika Kizungu aandike Kilatino na nini na Kiebrania. No, ni katika mtazamo wa nini?
Wa Biblia.
Kwa hivyo akisema kwamba kwa mfano wale wataungua Jehanam, nimepata njia ya kuwaelezea. Ikiwa anasema kwenye kitabu kwamba wataungua kwenye moto wa Jehanam, usichukue Jehanam ya Kiswahili. By the way, Jehanam ya Kiswahili ni nini? Ni Peter.
Ziwa la moto.
Ziwa la moto
Hata kwanza Kiswahili chenu ni cha Waarabu, si ndio? Jehanam kwao ni nini?
Moto.
Ipo mahali ama haipo?
ipo.
Ipo. Kwenye lugha ya Kiswahili Jehanam ni sehemu, si ndio? Ambao inawaka nini?
Moto.
Ambao kifo nafaa kitu gani kama wewe ni mwovu?
Watumbukizwa.
Katika lugha ya nini? Wewe ukitumia Jehanam kwenye lugha ya Kiswahili uilete Jehanam ya Biblia, utakuwa na Jehanam kwenye akili ya nini?
ya Kiswahili.
Ya Kiswahili. Lakini sasa wewe utaisongeza mbele. Wewe umenielewa? Utaisongeza mbele sasa kwa sababu unaelewa kwamba hakuna mtu ambaye amekufa kwa hayo, utaisongeza wapi? Lakini lile wazo ni lile
La Biblia. Lile
lile lile la Kiswahili, lakini umelipachika wapi?
kwenye Biblia.
Kwenye Biblia. Ndio maana anasema kwamba nitapresent ukweli katika lugha ya.
Biblia.
Kwa hivyo anaposema kwamba Roho Mtakatifu ni uwepo wa Mungu, hasemi kitu kigeni. Ni katika lugha ile ile ya nini?
Ya Biblia.
Haya, kwa mfano, anaposema Mungu ni mmoja, aseme katika muktadha wa Kirumi, ni katika muktadha wa nini? Sasa wewe huwezi kuja utumie miungu ile ya Horus, sijui Isis, vile wanavyokuwa mmoja, alafu kuja useme Mungu katika Biblia anaweza kuwa pia mmoja hivyo.
No, unapotosha nini?
Maandiko.
Maana.
Hicho kipengele sasa, mwalimu, kama una contention, if you have contention with the spirit of prophecy, na kama una shida na maandishi ya Mama White, una shida na Biblia, sio yeye.
Yaani una shida na Biblia. Hiyo ndio point tu.
Ndio alichosema.
Kumaanisha katika uelewa wako wewe hujaelewa nini?
Biblia.
Biblia.
Ah, sawa.
Kwa hivyo inamaanisha weka mafunzo maanisha yangu nini?
Kwenye Biblia.
Chini.
Rudi kwenye Biblia.
Hivyo inamaanisha ikiwa una shida na kinachokisema, weka Biblia hiyo maanisha yangu nini? Chini. Nenda pigana na nini?
Na Biblia uielewe.
Nenda maandiko huko uelewe. Hiyo ilikuwa nje ya mada. Kwa hivyo huu msingi wa pili wa kutusaidia kuelewa jinsi ya kuanza kuapproach controversy hiyo itakuwa gani? Kwamba katika Hibrania kuna kitu kinachoitwa permissive. Nimepata expression ya Kiswahili, yaani lugha ya kuruhusu. Katika lugha hiyo ya kuruhusu, kile ambacho Mungu ameruhusu kinawekwa kana kwamba ndiye akatenda.
Tena.
Napoendelea hapo niseme kuna nikipeana tafsiri zilipo. Oh, nilikuwa nataka kufanya kitu. Turudi kwenye kitabu kile cha 2 Samuel 24 verse 1. Turudi pale. Inasema kwamba and again the anger of the Lord was kindled against Israel. Hasira ya Bwana ikawaka juu ya Israeli.
Ya Israeli.
And he moved, na
Akamtia
akamtia nia ya nani?
nia juu Daudi nia juu ya
Kwa hivyo hilo neno Mungu akamtia, kwa Kizungu anasema he moved him. Sio alikuja akamwambia Faith. Wewe ni Faith ama ni mwingine?
Huyo huyo.
Hesabu Israeli. Sijui kama unaelewa. Hakuja kufanya akafanya hivyo kwa sababu shetani ameshawapembeleza Israeli, wamekubali kwanza kujiangalia na kiburi. Hiyo ndiyo nia yao. Mungu akaruhusu, lakini aliyekuwa anamwambia hesabu Israeli alikuwa nani?
Shetani
Shetani. Bwana hakuzuia hilo,
alikubali kushawishika.
alikubali Daudi afanye nini? Hiyo ashawishike. Sasa baada ya kusema hivyo, turudi kwa lile mafungu mawili tuyamalize na tuiweke kando. Tuanzie Kumbukumbu la Torati, kuanzia hapo. Yaani haya mafungu mimi nilipokuwa na tafakari, najua huwa nikisoma huwa natabasamu sana by the way. Kwa sababu unajua mtu anaweza sumbuka sana. Lakini sasa mimi nikiangalia na tabasamu kwa sababu jibu tu liko wapi? Hapo tu, tuende hapo tuwapatie jibu mahali lipo. Tulikubaliana kwamba hakuna kitu kigeni ambacho tutakuja kuangalia kiko wapi? Hapo, tuende hapo hapo. Fungua kila mtu maandiko.
Kumbukumbu.
Torati 32. 32 39. Inasema kwamba mimi ndimi Bwana nafanya kitu gani?
Naua.
Ya kwanza anasema naua.
Naua.
Alafu anasema nafanya kitu gani?
Nauisha.
Haya. Baada ya hapo anasema,
Najeruhi.
alafu anasema
Tena naponya.
Nawaponya.
hiyo ina tofauti na ile ya Samueli. Ni nukuu moja, si ndio? Kwa hivyo tukijibu hii kule kwingine tushapata jibu, si ndio? Haya. Jambo la kwanza, matamshi unavyoyasoma Mungu anasema anaua. Hivyo ndio umesoma? Inasema hivyo? Naomba uangalie jinsi yameandikwa. Yanasema nini? Yamepangwaje?
Nau.
Alafu Unataka muone, yani sitaki kuwaambia, nataka mkione wenyewe. Yameandikwaje hayo maandiko? Ukisoma hiyo nukuu imeandikwaje? Yamepangwaje? Moja moja, mawili mawili.
Mawili mawili.
Mawili mawili.
Aje sasa, la kwanza,
Naua mimi,
Naua nahuisha mimi.
alafu vinaenda pamoja, vinaenda tofauti.
Tunaenda pamoja.
Vinaenda pamoja kwa sababu yani kuua ni opposite ya ku. Kwa hivyo ameviweka pamoja pale, si ndio? Sasa kwa nini anafanya hivyo? Aya ya pili.
Najeruhi naponya.
nimejeruhi,
Yaani wewe umeifikiria kwa nini yani vitu viwili viko opposite zinawekwa pamoja?
Naua mimi.
Ndio, umenielewa? Yaani anasema naua na akomei hapo. Anasema anafanya kitu gani?
Nauishi.
Haya. Akishamaliza hiyo anasema najeruhi na
Naponya.
sijui kama hiyo inafanya mtu anaweza kufikiria kitu kingine. By the way, kwa nini anaweka pamoja mawili? Ijapokuwa hiyo sio jibu, hiyo ni kujaribu kupatia ladha nyingine ya hilo neno. Mungu anasema mimi ndimi nayoua, lakini hamalizii kwamba naua na koma. Alafu anasema nafanya kitu gani?
nauisha.
Nikikupatia kitu ya kuapply hapo. Anayeua mzee wa kitambo ni nani?
Shetani.
Mzee wa kale shetani anakuja kumuua. Kitabu cha Roman 6. Na anaua utu wetu wa kale.
Kristo.
Nani anaua utu wetu wa kale?
Kristo.
Si ndio? Ni Kristo, si ndio? Haya, anayetuuisha ni nani?
Kristo.
Haya, naua
Na
na uisha. Haya. Anayejeruhi hisia zetu tunapokuwa kwenye maovu nani?
Kristo.
Shetani.
Shetani.
Kristo.
Paulo anapowaandikia waraka anawaambia ninafurahia mmesikitishwa. Lakini sio kwamba nilikuwa nakusudia msikitishwe, lakini sikitiko la nini? La haki na waleta katika to.
toba.
Toba.
Anasema na wajeruhi mioyo yenu, alafu anafanya kitu gani?
Nausha.
Anawaponya.
Hiyo sio jibu, hiyo ni kukupatia tu uzuri mwingine wa kifungo hicho. Wangapi ambao wameona daktari ambaye anaweka kidonda anakiwacha kikiwa kiko tu open? Huo sasa ni ukatili, si ndio? Daktari mzuri ni yule ambaye anaweka kidonda alafu
Anakifunga.
kuna siku nilisikia mzee anafinywa anatolewa damu. Alikuwa anatolewa anawekwa kidonda alafu anavaa kitu gani?
Anatibiwa.
Ya, hiyo ndio uzuri wa kifungu by the way. Lakini kando na hiyo, sasa katika muktadha kwamba Mungu anaua na anauisha, sawa, tushaelewa hiyo, lakini kuna kitu cha muhimu hapo. Kabla Mungu hajasema hilo, yani context ni context ni kitu gani?
Lengo.
Si lengo.
Muktadha.
Muktadha ulikuwa wakati ule ambapo, kumbuka, anasema kwamba nimeweka baraka na chaguo. Hiyo ndio context, eh? Umeelewa? Unanielewa? Lakini hiyo ndio context. So wewe usikimbie tu pa. Unaingia pahali ambapo Mungu kwenye context yake alikuwa amesema kwamba nimeweka nini? Baraka mbele yako na nini? So ikiwa anaua kama laana, kuua kwake basi kunakuja katika njia gani? Context ya kwamba ameweka mbele yako. Kwa hivyo ukichagua kifo amekuua katika muktadha gani?
Uchaguzi wako
Amekuruhusu.
Kwa
Lakini sasa rudi nyuma kidogo, enda verse 20. Hapo hapo verse 20 inasemaje?
anasema, akasema, nitawaficha uso wangu,
Naam. Nitauficha uso wangu
nitaona mwisho wao
na basi nitaona mwisho wao.
utakuwaje, maana ni kizazi cha ukaidi mwingi.
Naam. Kwenye context hiyo Bwana anadhihirisha jinsi ambavyo hizi laana zitakuwa zinakuja. Hapo amesema atafanya kitu gani? Ataficha.
Uso wake.
Hiyo ni nini? Kwa lugha nyingine, anafichaga uso wake namna gani? Nani anajua ambaye anafichaga uso wake namna gani? Bwana huficha uso wake namna gani? Hiyo ni mada ya baadaye. Lakini soma verse 24. Bwana huficha uso namna gani katika Biblia? Unaposikia Bwana ameficha uso wake.
Anaondoa ulinzi wake.
Yeah?
Uwepo wake kuwepo.
Soma nukuu hiyo nyingine.
Wakaondoka kwa njaa,
Naam.
Watakonda.
Watakonda kwa njaa.
Watakonda kwa njaa.
Uko namba uko wapi?
24.
24. Aha, watakwenda kwa njaa, naam.
Wataliwa na makaa ya moto na uharibifu mkali. Nitawapelekea meno ya wanyama wakali.
Naam.
Pamoja na sumu ya wadudu watambaao mavumbini.
Kwenye hapo kuna lile neno kwamba atawalete lile neno ambalo tulikuwa tunajaribu kumenya pale jana. Hiyo lile neno lile lile. Bwana sio kwamba anasema atawaletea vitu hivyo katika lugha ya kwamba moja kwa moja jinsi ambavyo anamletea Sauli pepo ile ya kwanza. Anamletea Sauli pepo katika muktadha wa kufanya nini? Kuruhusu. Ni katika muktadha huo huo nitatumia hiyo kutafsiri kwamba ikiwa ni jambo baya laletwa kwetu, alafu Biblia imesema kwamba Bwana analeta, ni katika muktadha wa kwamba Bwana
Hairuhusu.
aliruhusu. Kwa hivyo ni ukweli ndio tuwawe na chochote lazima Bwana aruhusu. Na sio kwamba anaruhusu kwa sababu anapenda, lakini kwa sababu tumemlazimisha kwamba tumechagua tuwe nje ya nini? Ya ulinzi wake. Kwa mfano, najaribu kupatia context ya zile nukuu ambazo tumezichukua. Kumbukumbu hiyo ya Torati, turudi chapter 1 nyuma, 31 verse 17. Sasa kumbuka tunasema kwamba muktadha ilikuwa kwamba nitawaacha, si ndio? Hatujafafanua kuwaacha inamaanisha nini? Yaani samahani, atafunika uso wake, hiyo ndio nilikuwa nalenga pale. Ile ya 32:20. Nitafunika uso wangu, hatujaelezea kufunika uso wake yamaanisha nini. Lakini kabla ya chapter hiyo kuna pahali Bwana amezungumzia mambo kama hayo hayo kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati 31:17. Inasemaje?
Biblia inasema, ndipo hasira yangu
Naam. Ndipo hasira yangu, kumbuka vivyo hivyo ndivyo imeanza kwingine.
itakapowaka juu yao,
Hasira yangu inapowaka nitafanya kitu gani?
juu yao, juu yao.
Atafanya nini?
Siku hiyo nami nitawaacha,
Nami nitawaacha. Neno limetumika kufanya kitu gani?
kuwaacha,
Waacha. Alafu
nitawaficha uso wangu,
kwa hivyo Bwana anapozungumza kuficha uso wake anamaanisha
kuwaacha.
kuwaacha. Wakati Bwana ametuachilia kwa uchaguzi wetu, yale ambao ni mazao ya uchaguzi wetu yananakiliwa kwenye Biblia kwamba Bwana ameyatenda, lakini sio kwamba ameyakuletea moja kwa moja kwa moja. Nakumbusha nukuu ambao ni muhimu, ambao nimeinakili sana kwenye akili. Mnaikumbuka tulisoma wakati fulani, ambayo ilisema hivi, naomba muikumbuke, na naomba muikumbuke vizuri. Inasema hivi: I was shown, nilionyeshwa, the judgments of God, hukumu za nani? Za Mungu, will not come directly out from the Lord. Hazitatoka moja kwa moja kutoka kwa nani? Kwa hivyo ni zake, sio zake? Ni zake, sawa?
Ni zake.
Kwa hivyo unaposoma kwenye lugha ya Biblia kwamba hukumu za Mungu sio lazima ni yeye analeta nini? Hukumu moja kwa moja.
Ile ni 31 au ni 3?
Hii 3.7.1.
3.
Nilionyesha kwamba hukumu za Mungu hazitatoka kwake moja kwa, alafu anasema lakini katika njia hii. Sasa naomba msikize vizuri. Katika njia gani hukumu za Mungu za kuja? Naomba usikie nukuu. They place themselves beyond his protection. Wanajiweka
Wenyewe.
beyond.
Mbali
Mali.
Wanajiweka wao wenyewe mbali na nini?
na ulinzi wa Mungu.
Sasa kidogo. Mungu amekuambia kaa hapa nikulinde. Hapa ndiyo territory yangu. Hapa ndiyo nini? Utawala wa nani? Wewe umejiweka mbali na utawala wake. Na amekupatia uhuru wa kufanya nini? Sasa si lazima aheshimu cha uhuru wako. Akikuachilia alafu imesemekana ni hukumu ya Mungu, ni yeye amekuletea moja kwa moja?
Hapana. Kwa hivyo ndiyo hukumu za Mungu zipo, lakini hazitoki kwake moja kwa. Kwa hivyo waweza sema Mungu anaua katika njia, katika muktadha huo kwamba anaua, lakini sio kwamba ndiye chanzo cha kifo hicho. Yaani aliruhusu ufanye nini?
Kufe
Uawe, kwa sababu ulienda nje ya nini?
ya ulinzi wake.
Ya ulinzi wake.
Ulinzi wake. Lakini kwamba yeye kwenye kitendo chenyewe cha kuuawa moja kwa moja hafanyi nini?
Hahusiki.
Hahusiki. Haya. Sasa tunaposema Mungu haui ni katika muktadha wa kwamba Bwana hana uhusiano wowote na kukuletea kifo katika njia, lakini ikiwa umejiweka nje ya ulinzi wake, yanayokupata nje ya ulinzi wake
Yoyote hayamhusu.
ni adhabu ya uasi ambao kwenye mtazamo wa Biblia wa utaweza andika Mungu kakuua, vile ambavyo tulisoma kwenye kitabu cha Mambo ya Nyakati kuhusu Sauli kwamba Sauli akajiua, si ndio? 23, 24 akasema kwamba Bwana akafanya kitu gani? Sasa ni gani kati ya hizo mbili? Ni yote, kwa sababu kajiua, kwa sababu Mungu karuhusu ajiue.
Nimwache juu.
Na kwa nini akamwacha ajiue? Kwa sababu anapenda? Hapana, kwa sababu Sauli alishachagua njia ya nani?
Njia yake,
Njia yake. So Bwana anaheshimu,
Chaguo lake.
maamuzi yake.
lakini hakuna uhusiano wowote moja kwa nini? Naomba nimalize nukuu hiyo, inasema hivi. Mnaponifungulia Great Controversy chapter 1. Great Controversy chapter 1, 36 paragraph 1. Inasema hivi. Okay, sio hiyo, lakini hii tulikuwa tunasoma, naomba muisikize kwamba Bwana haui moja kwa moja. Kwa hivyo angalia hii neno ambalo tunaliangalia kwenye permissive will, mambo ya lugha ya kuruhusu, kile Bwana ameruhusu hahusiki moja. Basi ndiposa unaweza sikia mwingine anapokuambia akuulize swali, unaamini Mungu anaua? Kabla sijalijibu nitakuuliza unaamini unamaanisha nini? Kuua njia gani? Ikiwa wamaanisha moja kwa moja nitakwambia Bwana afanye kitu gani?
Au
Haui. Lakini ikiwa unaeleza kwamba ukienda nje ya mpangilio wa maisha katika muktadha huo Bwana anaruhusu, basi mimi nitasema ni sawa.
Sawa, anaua.
ni sawa.
Sasa hapo mashtaka yameondolewa, hayajaondolewa?
Nimeondolewa
Haya. Kabla tuende mbali niwakumbushe kitu. Kristo alipokuja akafa duniani, alikufa kwa nafasi ya nani?
mwanadamu.
Ya mwanadamu, si ndio? Wangapi ambao wamekuja katika nukuu moja inayosema kifo cha Kristo ni kiashirio cha kifo cha waovu, kwamba kifo Kristo alikufa kinadhihirisha jinsi waovu watakufa, watakaokana zawadi ya Bwana. Wangapi wameona nukuu kama hiyo? Okay, labda nitaipatiana baadaye. Kristo kifo chake unapokiangalia msalabani kinajibu mashtaka haya. Kivipi? Bwana kahusika kwa kumuua? No. Lakini kauawa ndio. Na nini na nani? Kwa mijeredi na misumari mkononi? No. No. Kristo ile kitu kabla ya misumari muue, kitu kingine kilishamuua tayari. Nani anajua hiyo? Zaburi inatuambia kwamba moyo wake ukafanya kitu gani? Ukapasuka. Mbona mnakaa kana kwamba mjaisoma hapo awali?
Tusijibu tofauti.
Haya, sawa, tuachane nao, tutakuja kwenye wakati tunaisoma wenyewe.
Na tunataka tujue lengo lake.
Haya, sawa. Kwa kifupi namaliza kwa kusema kwamba Bwana anarekebisha, anaonya, lakini ikiwa watachagua njia ambayo iko kando ya uhuru ama amani, basi anasema hivi, after repeated warnings, baada ya kurejea maonyo na kuchagua njia yao, sikiza kuanzia hapo. Then baada ya hapo, baada ya kurejelea, anashinda kikuonya, anarejea, anarejea. Baada ya hapo anasema he does not commission his angels to prevent Satan's decided attacks upon them.
So akishakuonya, ameonya, amerejea, ameonya, amerejea, ukakataa, basi anasema kwamba Bwana aagizi malaika wafanye kitu gani? Wazuie uwawe. Nani amenielewa? Kuna kitendawili mahali. Kwa nini anaachilia? Kwa sababu anataka ukufe? No. Maandishi yanasema anichukiaye mimi, Methali, anapenda mauti. Kwa hivyo unapenda nini? Mauti. Na umechagua nini? Mauti. Akiendelea zaidi ya hapo, atakuwa anafanya kitu gani?
Analazimisha.
Asanti. Kwa hivyo kuna kiwango Bwana atazungumza na wewe ambapo hawezi
Kuvuka.
Kuvuka
kuvuka. Akivuka laini hiyo,
dikteta
umeanza kunilazimisha sasa. Ndio maana tunafaa tuheshimiane wakati mwingine wa maswali ama si maswali, wa mawazo. Ukiona mmeelewana hamuelewani, kuna kiwango ambao mnafika mnaweka kitu gani?
mstari.
Mwisho.
Sio kwamba hamtaki kuendelea. Nikivuka hapa itakuwa sasa nakusukumia ya kwangu kwenye akili yako. Umenielewa? Lakini nisomee ile nakala ya Great Controversy 36 paragraph 1. Nani yako hapa nisomee?
Nizungumzia
Inazungumzia, sijui wale ambao wako hapo wanaweza waambia. Kuna kitu tulisoma wakati mwingine, naomba niwakumbushe sasa tena. Kukumbushana ndiposa mawazo haya yetu yanaweza kutusaidia. 36 paragraph 1.
Yule andike kwa Kiingereza.
Sorry? Hiyo ni chapter 1 ambayo inasema hivi: we cannot know how much, hatuwezi jua ni kiasi gani. Inaanza hivyo.
Kiswahili 28.
sisi huko Swahili tunaandikaje sasa?
Ukurasa ni 28.
Hatuwezi jua ni kwa kiasi gani ambao we owe Christ. Nasemaje?
Ngoja nisome
Umepata? Sasa kidogo anaposoma, naomba sasa muweke kila kitu kwenye mawazo ambayo tumekuwa tukisoma mpaka mahali tumefika. Baada ya hapo, naomba niulize swali baadaye kama nukuu sasa inaingia ama haingii. Haya, soma nukuu.
Nasema hivi: hatuwezi kujua kiasi tunachowiwa na Kristo kwa ajili ya amani na ulinzi tunaofurahia. Ni uwezo wa Mungu uzuiao ndio unaomzuia mwanadamu kuwa chini ya mamlaka kamili ya Shetani. Kutotii na kukosa shukurani vina sababu kubwa kwa ajili ya shukurani kwa rehema na uvumilivu wa Mungu katika kuzuia ukatili na mamlaka yenye nia mbaya ya mwovu. Lakini wakati watu wanapovuka mpaka wa uvumilivu wa Mungu, kizuizi hicho kinaondolewa. Mungu hawezi kusimama mbele.
Hapo. Hiyo yenye imepita unganisha na hiyo. Mungu hawezi
Mungu hawezi kusimama mbele ya mkosaji kama mtekelezaji wa hukumu dhidi ya uasi.
kaa. Hiyo nyingine mtasoma nyumbani. Hiyo nyingine mtasoma nyumbani imebakia. Hiyo nyingine achana nayo. Tutasoma baadaye. Nani ambaye ameunganisha sentensi hizo na mada yetu? Kwa mkono. Nani ameunganisha? Uniambie hujaunganisha wapi? Ama mjanielewa? Wangapi wameelewa nukuu hiyo? Kwamba ipo adhabu lakini Bwana hasimami kama nini? Mtekelezaji wa nini?
Ya hiyo adhabu.
Na akaeleza kwenye context adhabu inakuja vipi. Umeelewa? Tutafafanua hiyo katika mada ya jioni. Mimi naomba nikomee hapo kwa kusoma nukuu mbili.
Samahani mwalimu kidogo.
Naam.
Ile ni ushauri kidogo.
Naam.
Nisamehe kama nitakuwa nimekosea. Katika kusikiliza kwangu ulishatuahidi mambo mengi baadaye. Ila sijajua kama ulishayasema, maana kusema kwamba sasa lile niwaambia baadaye nitalisema ni hili hapa.
Kama gani?
Sijui kama nielewa. Yaani umekuwa ukiahidi leo nitasema baadaye, ila Ukishafika sijui hujafika bado baadaye.
Nini hiyo nimesema nawaahidi baadaye? Ni nini hiyo?
Yaani hiyo kauli unairudia rudia baadaye. Ili nitasema baadaye.
Oh, lakini
Kwa niombe baadaye ikifika unatuambia. Kuna niliowaambia nilikuwa hivi na hivi na utukumbushe kwamba
nadhani kile nimesema ya baadaye labda ni hasira ya Mungu. Ni hiyo nauliza?
mimi nilikuwa nikunukuu baadaye baadaye nasema alipoanza kwamba anataka sentensi hii nitawaambia baadaye.
Nimesema baadaye nyingi.
Mimi nakaa nimesubiri tu. Sasa vingine nishasahau sasa. Maana sijazidi kusema lile niliowaambia.
Sawa, lakini nadhania kile ambacho nimesema ya baadaye ni katika mada ya jioni tutazungumzia mambo ya hasira. Hiyo nadhani nakumbuka. Hiyo ya baadaye sasa.
Sasa ukisema baadaye mimi nitakuwa nanukuu naandika.
Haya, andika.
Hapo bwana nakwambia ili wewe sema la hivi na hivi hujalisema.
Naomba muandike hii nukuu. Nataka nimalizie kwa hizi nukuu mbili. Hii. Review and Herald, March 25, 1902, paragraph 3. Vile imeandika tu hivyo, mtaandika hapo hivyo. Anasema hivi. Naomba msikize mnapoandika. Naomba msikize. Inasema hivi. Hii ni swali na ningeomba mjibu, na sio yangu, ni ya nabii. Anasema hivi. Do you want to know more of the character of God? Je, wataka kujua mengi kuhusu tabia ya Mungu? Tuko pamoja ninyi kweli?
Yes.
Nilisema hili ni swali na sio langu, ni kutoka kwenye kitabu cha nabii. Kwa hivyo ningelipenda mtu anajibu anaosikia. Anasema, do you want to know more of the character of God? Unataka kujua zaidi kuhusu tabia ya Mungu?
Ndio.
Then, basi, bear in mind, kuwa nao kwenye mawazo, that the Bible, kwamba Biblia gives the revelation of him, inapeana udhihirisho wake in the character of Jesus Christ, katika tabia ya nani?
Yes.
Yaani ikiwa unataka kujua lolote kuhusu Mungu, basi jua Biblia imemdhihirisha kupitia tabia ya nani? Nukuu ya mwisho. Hii ESSW ni Sabbath School Worker. Sabbath School Worker. Inasema hivi. Naomba msikize. What exalted ideas of the law of God. Yaani ni mawazo yaliyotukuka kiasi gani kuhusu sheria ya Mungu do we obtain as we behold Jesus fulfilling every precept. Tunapoangalia Kristo akifulfill, akitimiza kila agizo la hiyo sheria, and representing the character of God before the world, na kumdhihirishia tabia ya Mungu katika kwenda kwa nini? Kwa ulimwengu. It was by fulfilling the law that Christ made known the Father to the world. Ni kwa kufanya kitu gani? Kutimiza sheria ndiposa Kristo kamdhihirisha Baba kwa ulimwengu. Kwa hivyo Kristo alipokuja hapa alikuja kutimiza sheria kwa kutuonyesha. Bwana nikawapeleka hapo. Swali, nani kwenye maisha ya Kristo uko na nukuu moja kwamba Kristo kaua? Nani ako na ushahidi katika maisha ya Kristo kwamba Kristo kaua?
Hamuna.
Hamuna. Hadi wakati ambapo utapeana ushahidi huo, utakuwa na evidence Mungu anaua. Naomba tuachie hapo. Tupige magoti tuombe. Asante Baba kwa sababu umekuwa nasi hadi pahali ambapo tumefika. Tunakushukuru kwa sababu kwa kila nia ya kila mmoja wetu umejidhihirisha kwa njia ya kuelewa katika nafasi ya kila mtu kwa kipekee.
Asante kwa sababu umekuwa nasi, tuombe kwa Kristo aliye Bwana mwombezi wetu.